Mkalaboko, kufukuzwa kwa John Noble kwako limekufikia vipi?
Kufukuzwa ni maamuzi ya timu, lakini sababu za kufukuzwa ndio zinazofikirisha, kwa sababu John Noble alikosea kutokana na makosa aliyoyapata kwenye mchezo wa timu bora dhidi ya timu yao dhaifu.
Sawa sawa.
Ni makosa ya kimchezo, kwa sababu jana John Noble alivaa jinsi full jinsi afu anarusha mateke. Hafiki mbali, yanaishia hapo. Unajua umevaa full jinsi afu unapiga mateke.
Alikuwa
Hafiki mbali, yanaishia hapo. Wewe jinsi unaweza kupiga mateke na jinsi.
sio rahisi.
Jinsi vaa tracksuit ndio upige msamba au utaenda. Unapiga jinsi unataka kupiga msamba. Ndicho ambacho nimekiona, kwa maana makosa ambayo aliyafanya kwenye mchezo na yaliyopelekea lawama zote, maneno yote, lakini wanasahau kwamba yale yalikuwa ni madhaifu ya timu yake ya Fountain Gate. Kwa maana ambavyo ilikuwa imekamatwa vibaya, ilikuwa inalowekwa. Fountain Gate walikuwa wanalowekwa kama muogo kwenye maji, walikuwa wanalowekwa. Sasa unalowekwa, unataka kutafuta mtu wa kukusaidia, unaanza kutafutia mtu lawama. Kiukweli Noble alifanya makosa, mengine ni makosa ambayo tunaweza kusema makubwa sana, ambayo yanakukosea watu kuona kwamba umakini wako mdogo, yapo. Lakini tunajiuliza baada ya Noble kutoka nini kiliendelea? Mlinda mlango alikuja kusawazisha makosa? Bado wakaendelea kulowekwa.
Bado.
Sasa ndio maana nikasema John Noble nikimwangalia kwa makosa aliyofanya ni mtu tu anayetaka kumlaumu. Kavaa jinsi afu anapiga mateke. Hawezi kupaka.
Ndio maana alikosea mwenyewe jana.
Kwa hiyo makosa alifanya, lakini yanatokana na timu, kwa sababu makosa yanatokana na timu, yanatokana na mtu. Lakini Young Africans hawa wamekuwa mabingwa kwa kusababishia watu matatizo. Yanga ndo walimmaliza Manula. Yanga walitaka kumuua Pimpin Kamara.
Ndio.
Yanga inammaliza Noble. Yanga hawa walimfukuzisha kocha wa kwanza Fountain Gate. Na Fountain Gate wanalo tatizo. Wanapenda kunyoshiana vidole, na sisi tuwaulize wao tusaidie. Walishamfukuza golikipa wao Fikirini Bakari. Hawa. Walimfukuza mlinzi wao.
Ndio.
Sasa wako na Noble. Lakini kabla hii mechi wamefungwa katika mechi 10, wameshinda mechi 2, wamesare 3, wamepoteza 5.
Sawa sawa. Sawa.
Fountain Gate hao. Jana hatukatai sasa. Sasa aliyepewa aliyekuja ambaye hajapewa nini kimeendelea? Kwa hiyo ukiinamishwa kubali nimeinama. Tafuta mazingira ya kunyanyuka. Umeinamishwa utakuwa na watu wanakuonea. Ndio watu wanakusindikiza chini ufe kabisa.
Itabidi ukubali.
Ukubali. Kwa hivyo ukiangalia Noble ni mtu tu ambaye alikuwa amevaa jinsi wanamlazimisha apige mateke. Noble alikuwa amevaa jinsi wanamlazimisha apige mateke. Anapiga mateke. Timu ilikuwa inashambuliwa ile.
Pressure kubwa.
Noble kavaa jinsi wanamlazimisha apige mateke. Timu inashambuliwa, inafanywa makosa mengi. Kafanya key na big save 2, lakini timu bado inashambuliwa. Imeinamishwa. Wanataka kumlaumu Noble peke yake. Quick pass za Yanga,
Ndio.
touch zao wanazofanya kwenye final third, speed, creativity kwenye kutengeneza nafasi na kuzitumia, covering yao, ball covering yao, namna wanavyonyang'anya mipira, wanavyo recover kwenye eneo la mpinzani.
Sawa sawa.
Noble yeye nani asichanganyikiwe?
Kwa
Sababu Noble kabla hili tukio amesave ngapi?
nyingi.
Key save na big save za kutosha.
Sawa sawa.
Lakini ndio hivyo, football ni mchezo wa makosa. Noble ukamgharimu. Kwa hiyo unaangalia makosa ndio yanadondokea katika eneo hilo.
Noble asilaumiwe.
Noble asilaumiwe. Anaweza kawa na makosa ya kulaumiwa, lakini asishushiwe mzigo kama yeye kawafungisha.
Sawa sawa.
Kwani yale magoli Noble alienda kuchukua mpira upande wa pili kaleta huko kwake? Na nani anakuambia kwamba mpira ukimpita golikipa lazima liwe goli? Hamna mtu mwingine angeweza kuokoa. Ukienda kwenye coaching course wanasema kwani mpira ukimpita golikipa lazima liwe goli?
Ndio.
Mtu kiasi kuokoa, hujafika kwenye touchline, hujavuka touchline, mzingo hujavuka touchline. Kwa hiyo ubora wa Yanga ndio umemsababisha matatizo Noble. Na sio Noble peke yake.
Jamaa, kufukuzwa kwa Noble ni ubora.
Noble ndio Manula, ubora wa Yanga ndio umesababisha matatizo ya Noble. Noble kafukuzwa na ubora wa Yanga, sio madhaifu yake.
Kumbe ni ile pressure.
Pressure. Mtasema amekula rushwa na yule aliyekuja. Maana hata kocha kala rushwa. Kama ni hivyo basi hata kocha kala rushwa.
Acha.
Kwa timu inazidiwa badilisha. Sasa wewe umekula rushwa sasa mbona zingeishia mbili zile zile. Kwa inatufikirisha. Lakini Young Africans ifike muda waanze kukanusha na kuchukua hatua. Wanavyohusishwa na rushwa watu wanakaa kimya, inaonekana kama ni utamaduni wao. Na kama sio wao ni kweli, na kama sio kweli tujue. Kwa sababu kama wachukui hatua hii ni mbaya sana kwao. Sawa sawa. Sio kawaida yao.
Ila
Yanga watu tunawafahamu. Kama nesi wa sindano, anatafuta mshipa tu wa kuchoma basi. Hangaiki kutafuta kitu kingine, ni mshipa achome, shughuli iendelee, dawa ifanye kazi.
kama nesi. Na maana gani?
Tunaona namna ambavyo timu yao imekuwa aggressive sana. Tumeona timu yao ilikuwa na speed, tumeona timu yao ilikuwa na reaction, tumeona timu yao ambayo inacheza strategic kwa mkakati, kwa mbinu, kujituma, uwezo, mapambano, ni kitu chote ambacho wanakifanya Young Africans, lakini kwa usahihi. Ndio maana nikasema sasa ni nesi wa sindano, anatafuta mkono achome.
Sawa sawa.
Na ukitaka kubisha, tazama ushindi wao ulivyokuwa mfululizo. Ni mechi ya 15 jana. Katika mechi 15 walitoa sare mechi moja. Jana ilikuwa mechi ya 16.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri? Zilizopita wanashinda mechi 15, wanatoa sare mechi moja. Na sio ushindi tu. Ushindi wa kikatili. Ushindi wa kuwatafutia watu ubaya. Young Africans sasa hivi ukicheza nao ni kuwatafutia watu ubaya. Kwa sababu ukicheza na Yanga mtatafutiana makosa ya kuona mmelogana. Ukicheza na Yanga mtaona mmepeana rushwa. Ukicheza na Yanga mtaona sijui watu hawajitumi. Siku hizi sasa hivi watu wamehamia kwenye rushwa. Mwanzo walikuwa wanasema GSM, sasa hivi unahamia kwenye rushwa.
Kwenye rushwa.
Lakini safari nyingine watu watakuja kufukuzana mpaka nchi, watachanganyana mpaka passport.
Kisa Yanga.
Sio kisa Yanga, ubora wa Yanga. Sio kisa Yanga, Yanga sio kisa. Ubora wa Young Africans na namna ambavyo wanacheza.
Ubora wao.
Na sio kwa bahati mbaya tunasema matukio yanaongoza. Sasa hivi idadi ya mabao yote inaongozwa na timu yao.
Yanga.
13 Mzize, 12 nani. Yaani ukichukua safu ya line, attacking lines ya Young Africans ina goli karibia 50.
Ndio.
Lakini timu zingine sio attacking lines, unachukua kama bustani kila kipande ndio unapata idadi ya mabao. Tafsiri yake ni kwamba timu yao imeimarika mno. Timu yao ipo katika mazingira mazuri ya kiushindani. Ile fluidity, wanashambulia kama kimiminika.
Sawa sawa.
Mtu aliyekunywa soda chie anaisikia mpaka tumboni.
Yanga.
Au mtu ambaye amekunywa anasema nini hizi? Maana tutataja pombe tuzitangaze bure hapa. Mtu amekunywa pombe kali tu anaisikia mpaka kwenye maini.
Toba.
Ndivyo ambavyo Young Africans wamekuwa wakicheza. Ndio maana nikisema tunashindwa tuelezeje, isipokuwa tunapata muda wa kusifia zaidi, kwa sababu anachokifanya ni sifa. Yanga huwezi kuelezea, ila utawasifia tu, ndio kazi yetu sasa hivi.
Kwanga.
Wakicheza mechi ya Yanga tunabadilisha maneno kusifia tu, kwa sababu hafanyi vibaya. Sasa
Sawa sawa.
jana ile dhahama,
Ndio.
Nobo anataka kusingiziwa tu.
Kwa maana
Nobo alivurugwa. Nobo kafanya key save na big save.
Sawa sawa.
Lakini mwamba ule alikuwa kama, kwa sababu wale tayari walikuwa wanasubiri kuona Fountain Gate hawa wataenda. Mbaya zaidi, Mwalimu Robert Matano kwenye ule mchezo ni kama alikuja kucheza na Young Africans kama anacheza na Toto ya Mwanza.
Na kujipanga.
Anawachukulia timu ya kawaida. Dakika 10 za mwanzo mpaka 20 ulikuwa unaona huyu anaenda kudondokea pale. Yaani kama mtu anapata kizunguzungu afu unaamini ataendelea na safari. Sasa Fountain Gate walikuwa wanacheza kama mtu mwenye kizunguzungu.
Kumbe.
Tunaona namna ambavyo flow ya game yao. Kwa hivyo kuna namna ambavyo Young Africans wanacheza. Uwezi ukapata muda wa kuzungumza tofauti. Zaidi ya kila muda tukipewa mic tutakuwa tunarudia hayo hayo. Sasa hivi ni nesi wa sindano.
Sawa sawa.
Anachoma kwenye mishipa.
Tumzungumzie Chama. Mechi iliyopita kashinda goli.